Imeshuhudiwa nje na ndani ya majengo ya bunge la kaunti ya Mombasa baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z na wanaharakati wa kutetea haki kuvamia majengo hayo wakilalamikia mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2025-2026. Vijana hao waliojawa na ghadhabu wanadai wakazi wa Mombasa hawajahusishwa katika mchakato huo na kutaka uwazi. Hali hiyo wanasema imechangia kwa changamoto zinazokumba kaunti ya Mombasa. Vijana hao wanawalaumu wawakilishi wodi kwa kukosa kuwajibika na kuwahusisha katika mchakato wa bajeti. Karani wa bunge la kaunti ya Mombasa Salim Juma aliyepokea matakwa hayo na kuahidi kutoa mwelekeo Jumanne wiki ijayo. Vijana hao wametishia kurudi tena iwapo matakwa hayo hayatasikizwa.
Chini tuliambiwa kwamba clerk anakunywa chai. We had to take action to our hand, bring ourselves here. Bodyguard anatuambia it is not safe for all of you to see the clerk. Tunashangaa mnauliwa kule nje na watu na pikipiki. How are you not unsafe here? How is it that you are unsafe here? This is a public office. It is as clean as it is.
Hayakuwa
Shida yetu kuu yenye imetuleta hapa leo ni financial year.
Yes.
Budget ya 2025-2026 ijatoka. Tunashangaa ni kwa nini ijatoka na zile vitu zote tunahitaji kama Wakenya. Hatupati services kwa hospitali kukiwa na budget. So imagine time yenye hakuna budget nini inafanyika? Madaktari si wataenda, madawa zitapatikana na kila kitu. And that is the reason why as the young people of this county we are here today to demand for what is rightfully ours.
Nikabidhi leo Ijumaa. Yes. Na hapa siku ya leo sio siku ya business, hakuna waheshimiwa. Yes. So mimi hii document I discuss on Monday. Na mpaka Tuesday saa 8 mnaweza kuleta representation yenu watu watatu niweze kuwajulisha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.